Umeisafisha vizuri
Ndiyo, nimeisafisha vizuri.
na umefurahi?
Ndiyo, asante. Yaani wewe ni fundi sana. Kitu ambacho sijakitegemea ndio nimekuja kukiona leo.
Kitu gani?
Katika maisha yangu sijawahi kufanyiwa hiki kitu ambacho umenifanyia wewe leo.
Kwa unataka kuniambia katika idadi ya wanaume waliowahi kushiriki mapenzi na wewe hayupo hata mwanaume mmoja aliyethubutu kupiga deki?
Yeah, ndo maana nakwambia hivyo. Yaani hata mmoja hajawahi kunifanyia. Yaani wewe ndo wa kwanza.
Mm.
Mm.
Wow, asante sana. Bila shaka naenda kuwa sehemu ya historia kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Sawa, basi niseme tu kama umefurahi ni ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nalitarajia. 'Cause mahusiano ni kubeti, ni betting kama betting nyingine tu. Unaweza ukafanya vitu vingi afu mtu simridhishe. Ndio maana sisi wanaume tunatumia njia nyingi kwenda kuwashawishi. Tunatoa pesa, tunazalisha maneno mengi mazuri mazuri kwa ajili yenu.
Nishike kiuno bana. Shike na hapa. Asante.
Kwa hiyo unataka kuniambia unajisikia raha sana unapokuwa nakuchezea kiuno chako?
Umenivuruga.
Wow, kweli?
Yes.
Kiukweli nafurahia sana jinsi ambavyo unanipa vitu vyako. Lakini kipenzi, kuna swali moja nataka nikuulize.
Siulize.
Hivi kati ya kunyonywa na kunyonya ni kitu gani ambacho kinakuburudisha zaidi mpaka unajikuta upo katika kilele cha mlima Kilimanjaro?
Mi napenda kunyonya. Napenda kunyonywa. Lakini nikinyonywa nasisimka zaidi, kwa hiyo napenda sana kunyonywa. Naenda mbali. Narudi, nahangaika, nachanganyikiwa.
Wacha wewe. Unajua nini? Kwa hiyo nataka kuniambia wakati hapa nakufanyia vitu ulikuwa unajihisi kabisa upo kwenye dunia yako nyingine.
Wewe hukuniona wakati nahangaika na raha za duniani?
Ningeona wapi wakati mimi nilikuwa niko busy kuzama chumvini kwa ajili ya kutafuta madini yaliyojificha.
Bwana, lakini si nilikuwa kwenye dunia yako. Lakini usijisahau, ni mke wa mtu bado.
Mimi nalijua hilo, lakini nikwambie kitu, Waswahili wanasema cha mtu uliwa na mtu na chuma uliwa na kutu.
Ukija geto usisahau maziwa, kila mtu sumu.
Pengine labda nimejipanga, nimekuja na kopo la maziwa.
Humu tu leo kwetu.
Basi.
Tunapokuwa faragha kama hivi, tunafanya vitu vingi tofauti tofauti, mradi fika katika ile hali yenye kufurahia tendo. So kama umefurahi na mimi nimefurahi, lakini tu weke akilini, sio kila mwanaume ana uwezo wa kuchukua sura yake na mdomo wake kupeleka kwenye utupu wa mwanamke kwa ajili ya kufanya kama ambavyo mimi nimefanya. Ni ujasiri. Tofauti na hivyo mtu hawezi, 'cause kuna mambo mengi sana na kila mtu anasema lake. Kwa hiyo hata mimi ikitokea nimevimba mdomo potelea mbali, nitavimba kwa ajili yako. Basi sawa, mimi nafikiri ujiandae usepe.
Nijiandae tena kuondoka?
Yes, tumeshamalizana mimi na wewe.
Amna bana, mimi siwezi kuondoka, tuendelee.
Hapana.
My dear, nimeonja asali kwa ncha ya kisu. Kwa hiyo natamani kuila yote. Yaani kama mzinga wote ni umiliki mimi.
Nilichokifanya ni kwa ajili ya kufurahisha tu, sio kwa ajili ya kunifanya mimi niwe mtumwa wa hicho kitu unachokitaka tena. Inatosha my dear.
Amna bana, twende. Twende tena.
Mume wangu, nikutakie maisha mema.
Naam.
Nakupenda sana chibaba wangu.
Wow. Asante sana. Nafurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nakupenda sana mke wangu Koko. Muhimu tu ni kujitunza huko unakokwenda. Ila tu ukifika usisite kunijulisha.
Sawa, usijali kipenzi changu. Pia nimesahau kufua nguo zangu za ndani. Naomba unifulie kama hutojali.
Umeshaziandaa, umeziweka sehemu husika?
Ya, nimeziweka juu ya kitanda.
Basi usijali, hiyo ni sehemu ya wajibu wangu, nitaifanya hiyo kazi.
Sawa kipenzi.
Na basi poa, nikutakia safari njema, ukifika usisite kunijulisha.
Sawa, usijali kipenzi changu. Bye.
Bye.
Alo dia.
Halo kipenzi.
Mimi ndo nachukua bodaboda hapo nakuja huko uliko.
Sawa, hakuna shida. Karibu sana kipenzi changu cha mwisho.
Sawa, ila hujaniambia panaitwaje?
Panaitwa Milano Guest House.
Chumba namba ngapi?
Nipo chumba namba 18.
Namba 18?
Ndiyo kipenzi.
Okay, sawa, nafika hapo sasa hivi kipenzi changu.
Huyu ndo digala moyo wake umejaa makovu yasiyopona, tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao. Digala, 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 digala.
Kaka ni aje?
Poa kaka, kwema?
Ah, sio kwema.
Kivipi?
Shemeji yangu yuko wapi? Ambaye ni mke wako.
Shemeji yako bwana ametoka, ameenda kijijini kwao kidogo kuona wazazi.
Ameenda lini shemeji?
Ameondoka leo. Kuna nini kwani?
Nisikilize nikwambie kaka. Wanawake ni waongo sana katika hii dunia. Mke wako yupo gesti, tena yupo na mwanaume. Mimi ndio niliyempeleka. Kama utahitaji utaniambia na wewe nikupeleke.
Ndugu yangu usifanye hivyo. Usinichonganisha na mke wangu kwa maneno yako ambayo huna uhakika nayo. Nampenda sana mke wangu. Hello. Hello.
Yaani umeniwahi Digala. Nimefika tu hata kupumzika sijapumzika na kuniweka do. Kweli wewe ni noma.
Koko bwana, lazima nifanye hivyo kozi wewe ni mke wa mtu, na ndio maana nimetumia muda wangu vizuri. Au ulitaka ukifika tuanze kudelay na kupiga story wakati ulichokifuata hapa ni hicho tu?
Kwani hata wewe pia si una mke?
Yes. Alafu naomba nikuulize kitu, nijibu vizuri. Mume wako umemwagaje mpaka umepata nafasi ya kuja hapa?
Wewe acha tu. Alafu na wewe si una mke wako? Umemwagaje wewe mkeo?
Ujue nakupa kodi za sisi wanaume chache. Sisi wanaume ni watu fulani hivi magenius. Sisi ni waongo sana tunapohitaji mambo yetu, hasa kwenye mambo ya kingonongono haya. Waongo mno. Nimemwaga mke wangu kuwa naenda Zanzibar kikazi, na hapa ndo Zanzibar kwenyewe, tupo lodge tunafanya mambo yetu. Haya, wewe pia umemwagaje mume wako?
Digala bwana. Na mimi nimemwaga mume wangu, naenda nyumbani kwetu kijijini, kuna dharura.
Hii. Ndio umemwaga hivyo mume wako kwamba unaenda kuona wazazi kuna dharura? Haya, tuashumu ndio upo kijijini. Haya, hapa kijiji gani hichi? Wanawake ni waongo. Ah, nyie moto unawahusu. Moto unawahusu ajabu kabisa je.
Ama kweli nyani haoni kundule.
Kivipi? Maana yake ni kwamba tunafanana matukio? Alafu kweli mimi nimeongopa na wewe umeogopa. Come baby, come. Come, sijatosheka.
Dede, wala sihitaji shari na wewe. Naomba uniambie ukweli. Hii chupi imechafuka na nini hapa katikati?
Bila shaka sasa hivi umesharidhika na tusumbuane tena.
Ndio nimeridhika, lakini ulichonifanyia mimi hata sijapenda.
Kivipi tena?
Yaani tumefanya tendo bila hata kuvua chupi.
Ah, wewe. Hiyo ni staili nyingine. Kila mtu anaonyesha ubunifu wake. Mapenzi ni ubunifu, alafu talanta, yaani kuna sanaa ndani yake. Mimi nilichokifanya sikutaka uvue chupi yote, nimegundua tu. Sasa shida iko wapi?
Shida ipo tena kubwa tu. Yaani hapa nilipo kwenyewe nimeshachafuka, yaani chupi imeshachafua. Sasa nitatokaje hapa mpaka nyumbani na sina chupi nyingine?
Ah, nenda nazo zitakupa kumbukumbu kwamba ulipotoka ulitoka kufanya nini, kwa sababu najua hazitaweza kuchuruzika. Au hata kama zichuruzika si unazikinga kinga, nenda hivyo hivyo, hamna shida.
Yaani tatizo, chupi yangu imechafuka na sijaja na chupi nyingine. Bwana ningekuja na chupi nyingine ningevua ningevaa nyingine.
Unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingine vinaita kumbukumbu. Mimi nitakukumbuka wewe kwa kunipeleka chooni kwa mara ya kwanza, mimi na mdumu mwanamke chooni. Na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwekea alama kwenye maisha yako. Kufanya mapenzi na wewe bila kuvua chupi nikaigudua tu upande mmoja. So kila mmoja hapa ana cha kwake cha kumfanya mkumbuke.
Huo ukimya wako unamaanisha nini? Au unaniletea ukiburi sasa, si ndio?
Ila sizo, nimekwambia hiyo chupi imechafuka kwa wingi wa uteute wangu. Hasa wewe unafikiria imechafuka na nini jamani? Eh? Ah, mimi nimechoka kukuelezea. Maana kila nikikuelezea naona mwenzangu unielewi kabisa.
Sasa kama unaamini hii chupi imechafuka kwa uteute ni sawa. Kwa nini sasa nilivyotaka kufanya mapenzi na wewe ulikataa na ukaniambia umechoka? Umechoka na nini sasa? Wakati nijuavyo mimi, mwanamke akitokwa na uteute kwenye sehemu zake za siri, basi hapo anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sasa kwa nini kwako yeye iko tofauti? We dede, unaenda wapi sasa?
Kwetu, maana kila nikikuelezea naona kama unielewi.
Mume wangu huyo anapiga.
Usijali, we pokea tu. Mimi nitakuwa niko busy kwa ajili ya kupima oili ili na mimi nipate kitu cha kufanya.
Hebu tulia bana. Alo, mume wangu.
Yes, malkia wangu. Habari za huko ulipo?
Ah, tunamshukuru Mungu kipenzi, salama kabisa. Wewe tu mkono wako mbona unanyegesha?
Wewe, huyo anayekusumbua hapo ni nani?
Mapenzi hayana mjuzi, moyoni hujisitiri,
Oh, samahani mpenzi wangu, ni yule rafiki yangu Halima, si unamjua?
Ujue tayari nishaanza kufikiria kitu kibaya. Nilikuwa najua unanicheat ujue. Ah, mwambie huyo Halima asikunyegeshe bwana.
huingia bila ruhusa, taratibu
Maana mimi niko mbali.
Halima niache bwana.
hujisitiri.
Ukiwa na hamu ya kutaka kuridhishwa, anaweza kukutimizia haja zako.
Ukisema huwezi kupenda, ghafla unageuka.
Ah, hamna bana, hawezi.
Basi mimi niko huku Zanzibar, naendelea na majukumu yangu, nimebanwa sana. Hawa watu ambao nimekutana nao kufanya hii kazi kiukweli kabisa wananipeleka mbio sana, ni kazi zimekuwa ngumu. Alafu hali ya hewa Zanzibar na yenyewe sio njema sana, kuna kajoto joto hivi. Mke wangu, nitakupigia.
Huunganisha mioyo miwili,
Huyu anayenipigia ni mume wangu, usiongee.
Hello, mke wangu, habari yako?
Naendelea vizuri tu Lazizi wangu.
Na wazazi umekuta wakiwa salama?
Ndiyo, wapo salama kipenzi.
Basi ni jambo la kushukuru. Vipi, naweza nikazungumza nao niwasalimie?
Sawa, ila sijawakuta, nimeambiwa wameelekea shambani. Wakirudi jioni utazungumza nao. Samahani mume wangu, simu yangu inaisha chaji, nitakupigia baadaye.
Oh, basi sawa. Sasa hakikisha basi simu yako ukishaweka chaji ikijaa, usisite kunijulisha nizungumze nao ili niwasalimie.
Kila moyo na
Masuala ya kuwa unaongea na mwanaume wako hapa siyataki.
Sawa kipenzi, lakini na wewe sitaki uwe unazungumza na mke wako.
Tunashindana.
Hapana.
Puuzia masuala ya mke wangu. Mimi nataka nijali mambo ya mume wako.
Basi sawa kipenzi, usinune.
Au tuendelee kufanya?
Hapana, tupumzike.
Sasa tupumzike vipi wakati umekuja hapa kufuata hilo jambo? Yaani tumekutana hapa guest kufanya nini?
Nimechoka, tupumzike bana.
Ah, umechoka wapi? Njoo.
Yani linanidatisha uno, nami nimezama kwenye ili uno, tingisha tena ilo uno, yani uno, yani uno, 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 uno.
Asante Funguo. Umenifanya nione vitu ambavyo sijavifikiria kabisa. Niweni radhi kwa kuingilia mahusiano yenu. Tafadhali mnisamehe, nimevuruga starehe yenu. Kaka, kuwa na amani. Naomba tutambuane. Mtambulishe huyu, mimi ni nani kwako?
Mume wangu, naomba unisamehe tafadhali.
Tufahamiane kwanza kwa majina, asije akaona hatendewi haki.
Wewe, huyu ni mume wangu.
Kaka, usiwe na wasiwasi. Kama ambavyo amekutambulisha huyu, mimi ni mume halali wa yeye. Hapa ulipo ni nyumbani kwangu, naishi naye yeye.
Shemeji, hapa dada Kuku hajafika.
Sasa atakuwa ameelekea wapi? Kwa sababu yeye aliniaga kwamba anakuja kuwaona wazazi na akaniambia atakaa kwa siku kadhaa, na pia vile vile akanisisitiza akaniambia kuna shughuli ya kifamilia, na kama hajafika hapa ameelekea wapi?
Du, hii kali ya mwaka sasa, huku hajafika na hakuna mambo ya shughuli yoyote. Na hapa unaponiona natokea shamba, nimemwacha baba na mama na nimekuja kuwaandalia chakula. Sasa hizo taarifa za yeye kuja huku hatuna na wala hajafika.
Hii inasikitisha sana. Basi sawa shemeji, naomba kitu kimoja. Mimi naomba niondoke niwahi usafiri.
Lakini pia naomba wazazi wakija usiwaambie kama nilifika, kwa sababu naepuka kuwapa taharuki ambazo hazina msingi.
Sawa shemegi, akifika mimi nitakutumia ujumbe.
Basi sawa. Baki salama.
Sawa, karibu sana.
Sawa.
Nilimwaga kuwa naenda Zanzibar katika majukumu yangu. Nimekosea sana kurudi bila kumpa taarifa kwa sababu haya nisingeyaona. Ila kilichonifanya nirudi kwa haraka mke wangu, wakati tumezungumza na simu, nilisikia sauti ya jamaa. Nilipokuuliza ni ya nani, ukasema ya rafiki yako wa jinsia ya kike. Nilikubali matokeo. Ila nilipatwa na hamu ya kuja kumwona rafiki yako, because niliamini rafiki yako anaenda kufanya uwe na hamu ya kufanya tendo, maana ulisema anakutekenya tekenya. Ilinibidi nije nikuwahi mke wangu, ndio maana sikupa taarifa. Nisamehe sana. Hebu naomba funguo. Wewe au ni mwenyeji sana? Naomba nipe funguo zilizobaki za hapa ndani. Nipe funguo ya mlango wa uani, geti la uani.
Hello mume wangu kipenzi.
Ndio, Koku mke wangu.
Samahani Doto mume wangu, nitakupigia sasa hivi.
Taratibu basi, nipe nafasi ya kunisikiliza japo kidogo.
Sawa kipenzi changu. Ongea japo simu yenyewe haina chaji kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ukiona imekata ghafla hata usishangae.
Nahitaji kuongea na wazazi.
Ah, sawa. Ila hapa ameondoka ameenda kijiji cha pili kwenye ngoma, hivyo sikuwakuta.
Koku, wewe si uliniambia umewakuta na nitaongea nao baada ya simu yako kujaa chaji. Mbona sasa hivi unaniambia?
Simu inaisha chaji kipenzi changu, naomba nikupigie baadaye. Inazima.
Hizi funguo naondoka nazo zote ili niweze kuwaacha muendelee na starehe yenu hapa. Mke wangu, naheshimu sana furaha yako. Endelea kuburudika na jamaa. Naona huyu ndo mtu ambaye anaweza kukufikisha pale unapotaka. Tafunga mageti yote, then najua nilikuachia stock ya chakula kingi sana, utaitumia kwa kipindi ambacho mimi sitakuwepo hapa, na kama kutakuwa na mahitaji yoyote unayoyataka, simu ite. Kaka, jilie vyako, acha kujilizaliza. Utajua pa kunihifadhia kama ni ndani au hata hapa. Kaka, niwatakieni mahusiano mema.
Digala.
Wewe anaondoka.
Nitakupa mbao wewe.
Uliza tena ni mbao. Skola, umechanganyikiwa?
Achana na mimi. Wewe umechanganyikiwa kunizidi mimi wewe.
Mapenzi hayana mjuzi, moyoni hujisitiri. Huingia bila ruhusa, taratibu hujisitiri. Ukisema huwezi kupenda, ghafla unageuka. Ukiona tabasamu lake, Moyo nautikisa.
Je, mbona toka umerudi kama hauko sawa?
Yes, ni kweli siko sawa.
Una shida gani?
Kabla sijakwambia shida iliyopo, inanishangaza sana, sijui kwa nini wanawake mna tabia hizo.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua, wakati nimetoka hapa nikafika na nyumbani, mke wangu anafahamu kwamba mimi nipo Zanzibar kikazi, lakini nilipofungua mlango nilimkuta akiwa na mwanaume, yaani wapo kati kati ya mahaba. Kiukweli imenighafirisha, nimekasirishwa mno.
Do, pole sana. Yaani sijui sisi wanawake tuna shida gani. Sisi ni wajinga sana. Kwa hiyo wewe kuondoka kidogo tu umeshaingiza mwanaume kweli?
Inashangaza. Simu yako inaita.
Huyo naye hata simpokelei. Muda wote anapiga yeye, iache iite mpaka akome. Ehe, endelea. Ulivyofumania ukafanyaje?
Mimi nilichokifanya baada ya kugundua wale ni wapenzi na wanapendana, ilibidi tu niwafungie. Lengo waendelee kufurahia hicho ambacho mimi nimekuta wanakifanya. Sidhani kama nitakuwa nimekosea.
Kazi wanayo. Yaani mimi naogopa sana kufumaniwa. Na sijui itakuwaje siku ikitokea jamani. Mwenyezi Mungu, niepushie mimi na hayo mabalaa. Kipenzi, twende basi tukaoge.
Hmm?
Nikutoe na huo uchovu ulionao.
Habari yako?
Nzuri.
Samani, unaweza ukanipa kitabu cha wageni? Kuna jina nataka niliangalie nijue yule mtu yuko chumba namba ngapi.
Hapana kaka, wala sio utaratibu wetu kumpa mtu kitabu na kutazama majina ya watu waliokuja hapa.
Asante.
Huyu ndo digala, moyo wake umejaa makovu yasiyopona. Tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi.